Nia qiyamul layl. Lakini kuna mwingine nafasi anayo ya kusema alale kidogo alafu amke, ila kwa mapenzi yake tu kaamua mimi nikae mpaka mida saa 9 nisale alafu ndo nilale. Sasa hizi tatu naomba nijue hukumu zake. Hilo swali la kwanza. Swali la pili kidogo liko nje ya mada. Katika swala zetu za faradhi tunazoswali, mimi nimetoka huko na nimesikia adhana, nimewahi, tuko wanne watano, tumewahi faradhi, tumewahi jamaa. I mean. Kundi lingine kama sisi wamesikia adhana vizuri, lakini wamechelewa kuja, wamefika hapa sala ishasaliwa na wao wanaunga jamaa yao. Na kuna wengine wanatoka safari kwamba hawana means, hii ndio station yao ya mwisho, wamefika hapa jamaa imeisha, wanafunga jamaa yao. Sasa katika hao watu watatu hao, nao pia hukumu yao katika kutanguliza hii swala ya jamaa wakati jamaa tayari ishaswaliwa. In other words, inaeleweka kwamba jamaa ni moja. Asante.
Karibu Sheikh.
Kwanza nijibu lile la qiyamul layl. Qiyamul layli yajuzu kulala ukaamka ukaswali qiyamul layl, yajuzu. Yajuzu pia kama waona hutaamka, kama waona kuna watu wanaambia ukishaswaliisha tu kama hutaamka uswali witiri yako kabisa. Wewe unakaa pembeni uswali witiri yako kabisa, kwa sababu ile witiri ya kulala ukaamka huiwezi. Kwa hiyo ili usikose witiri swali kabisa. Kwa hiyo swali lako la kwanza kwamba zote zinafaa. Ambaye hana hata muda wa kulala, yeye mzunguko wake mpaka akimaliza saa 9 usiku anaingia kwenye swala moja kwa moja, aingie pia. Yote ni qiyamul layl, hakuna shida hapo. Umeelewa vizuri? Haya masala ya jamaa, haya masala yana madhehebu. Madhehebu ya Imam Shafi'i, imamu akimaliza kuswalisha, ikawa kuna maamuma wengine labda amebakia rakaa moja amalizia, akaja mwenzake huko akaja kuunga kwake jamaa, anapata jamaa. Akitokea mwingine kule naye akamuunga yule kule, baada ya huku ashatoa salamu, yule akanyanyuka anamalizia, mwingine kachelewa akaja kule naye akaunga, apata. Kwa madhehebu yetu ya al-Imam Shafi'i. Kwa hiyo kwa madhehebu ya Imam Shafi'i panaweza kuswaliwa jamaa nyingi tu. Kuna jamaa pia yaitwa iada. Kuna jamaa, kuna swala yaitwa swala ya iada, kurudisha swala. Kwa mfano, sisi tumesali hapo na imamu tumemaliza, mara tunaona msafara wa mufti umeingia, mufti anaswali pale, na mufti ni mtu mkubwa na zile ibada yake ni kubwa, na mimi nishasali, nenda unga tena kule ili nipate fadhila na swali na mufti. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ile kwangu inaitwa ni iada. Kwa hiyo ile nitakayoswali na mufti nitapata malipo ya sunna, lakini hilo ndio swali na huyu bana hapa imamu wetu huyu bana nitapata faradhi. Umeelewa? Kwa hiyo swala zote zafaa. Wengine wamesafiri wamekuja wakashukia hapa, wanaweza wakaswali jamaa wakakamilisha na maamuma, kisha wakanyanyuka wakasali safari. Umeelewa? Yaani kwa mfano watu wamekuja wakajashukia hapa sala ya dhuhuri, nani wasafiri? Bado safari yao inaendelea, zao Mtwara. Hapo wakasali ya dhuhuri, alafu wakaambia tusali alasiri kabisa, wakanyanyuka wakasali alasiri yao ya jamaa wakamaliza. Yote nafaa, Sheikh. Umenikinai, umeelewa?
Kwa hiyo daraja wanapata ile daraja ya jamaa.
Zote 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 wanapata daraja ya jamaa. Naam, swali la pili.